Wanga should not. Yeye alichaguliwa kama governor kwa sababu ya Raila. Contract yake na Raila iliisha wakati Raila alikufa. So there is no way Gladys Wanga anakuja Homa Bay tena anasimama hapo mnampea governor. Haiwezekani. Ameoleka huko Nyakach huko Kisumu, aende asimame huko Kisumu. There is no way he can be giving our young people rungus na panga wajiue wenyewe kwa wenyewe. It is over. They are going home. Peter Kaluma must go home. We are tired with this kind of... Oburu Oginga cannot speak on behalf of Luos. Yeye atumike, akimalizikana nao aende tu Bondo kabisa. Wajaluo will chart their way forward. We know what we want. We want our good jobs for our youths. Yeah, we want our youth also to be employed in KDF. We want our youth to be in police service, Kenya Forest, KWS. Tunataka watu wetu wapate kazi poa kwa parastatals pia. Si ati Wajaluo wanatumika tu kama goons. It will not happen like that. We cannot allow that to happen again. We are tired with this kind of nonsense. This is nonsense. You cannot convince me ati Wajaluo wako ndani ya serikali. Serikali gani unaongelea, bro? Na Wajaluo wanapewa panga na marungu waende wajiue wenyewe kwa wenyewe. Which kind of government is that? My friend, let me tell you, we are not going to listen to anyone. The young people, the young Luo nation of this country must say enough is enough. We cannot kill each other because of these politicians. We cannot kill each other because of Peter Kaluma. We cannot kill each other because of Gladys Wanga. We cannot kill each other because of someone thinking that yeye ni Oburu Oginga, he can chart the way forward for us. We cannot kill each other because of a politician. We cannot. We cannot. We must put an end to that nonsense. Wajaluo, let's wake up. Tuamke. Tuamkeni tafadhali Wajaluo. There is no way wanaweza kimbia kila mahali wakituambia ati Wajaluo wako ndani ya serikali na watoto wetu wananunuliwa mapanga, wananunuliwa marungu, wanawekwa tu kama goons waende waue the fellow Luos. There is no way you can tell me ati Wajaluo wako kwa serikali. Na hao Wajaluo unaongeleanga unatuambia kwamba Wajaluo wako kwa serikali, ni Wajaluo wakina nani? Ni Wajaluo gani hao wako kwa serikali? Because mimi sijaiona Mjaluo anasema kwa ndani ya serikali. Oburu Oginga ako kwa serikali kwa sababu ya tumbo yake na familia yake, na Ruto amemweka karibu na yeye ionekane kwamba Wajaluo kwa ndani ya serikali. There is no way, hakuna Mjaluo kuna akili anaweza follow Oburu Oginga. I'm telling you. That man hana akili. There is no way you can tell me he can lead Luos. There is no way you can tell me ati Peter Opondo Kaluma anaweza lead Luos. You cannot tell me ati Gladys Wanga anaweza peana direction yenye Wajaluo wanafaa wapite. That's a lie. It's a lie. It's a perception. Ndio maana unaona Oburu Oginga amechoka, lakini bado serikali inamweka karibu. Kila mahali wanaenda wanawekwa karibu, karibu, karibu. Kwa nini? Kwa sababu they know that they want to sell something, they want to sell a narrative kwamba Wajaluo wako ndani ya serikali. Wajaluo wako ndani ya serikali gani? Kama Wajaluo wanapewa tu, wanalipwa waende wakuwe kama goons, waue their fellow Luos. Which kind of government are they in? Wajaluo wananunuliwa marungu na mapanga waende waue their fellow Luos. What kind of government are you telling us that kwamba Wajaluo wako ndani? There is no it can be. Watoto wetu mnatumia vibaya kuua their fellow Luos, na wenu mnaandika kwa KDF, wenu mnaandika kwa police service, watoto wenu mnaandika wapi? Kwa parastatals. Lakini Wajaluo mnawanunulia mapanga, marungu, waende waue their fellow Luos in Homa Bay. You cannot convince me. You will never tell me anything kwamba unatuambia Wajaluo wako ndani ya serikali. Serikali gani wewe unatuambia wewe? What kind of government are you telling us ati tuko ndani? I am a Luo. I am a pure Luo, my friend. Let me tell you. Wajaluo wako ndani ya serikali. It is a perception. Remember, one of the former IEBC, or I don't know, Swago, told us kwamba mahali huwa kura zinaibiwa ni places tatu. Number one, in Central Kenya. Number two, in Rift Valley. And number three, in Nyanza. Now you know why Oburu Oginga anawekwa karibu na serikali. Kila mahali akienda anatolewa, anasimamishwa aongee, ionekane kama Wajaluo wako ndani ya serikali, ndio ikifika wakati wa kupiga kura, kura ziibiwe huko in favor of the government, In favor of Kasongo, ndiyo ionesemekane Wajaluo all along walikuwanga ndani ya serikali. It's a lie. It is a lie. You cannot make Luos, our youth, wakuwe goons. Na nyinyi watu wenu mnaandika kwa KDF, watu wenu mnaandika kwa parastatals, watu wenu wanaandikwa kwa police service. Before tuambie Wajaluo wako ndani ya serikali, tuambie in just pass out ilifanyika Eldoret. Wajaluo wangapi walichukuliwa kama KDFs? Wajaluo wangapi? Wajaluo wangapi walichukuliwa kama Kenya Police, ndani ya police service? Wajaluo wangapi? Wajaluo wangapi wameandikwa kwa parastatals? Wajaluo wangapi? Huwezi tuambie ati tuko ndani ya serikali kama goons, my friends. Tuachane na hiyo ujinga. Wajaluo tuamkeni. Let's wake up. Tusitumiwe vibaya. There was no day Mjaluo alipewa rungu na panga aenda uwe Mjaluo mwenzake. It has never happened. It is happening for the first time because we are led by fools. Wenye wanasema kwamba they are the leaders of Wajaluo. Right now Wajaluo hawana leader. Oburu Oginga, we cannot follow him. We cannot follow Oburu Oginga. Oburu Oginga wacha aende huko arelax, akufe polepole. Time yake imefika. We cannot follow Gladys Wanga na Peter Kaluma. We cannot do that. Let us wake up, sisi Wajaluo. Tuamke bana, we are not cowards. Wacheni ujinga bana, tuache ujinga kabisa. Eh? Kabila zingine inaandikwa, wanaandika watu wa, their youths kwa KDF. Their youths are being employed kwa parastatals, kwa police service, kwa Kenya Forest and so on and so forth. Wanapewa kazi poa poa, lakini sisi Wajaluo tunapewa rungu na panga tuende tukate our fellow Luos. Hapana, it has never happened and it will not happen again. And I want to talk to people of Homa Bay. Make sure that huyo Gladys Wanga and Peter Kaluma hawachaguliwi tena kama member of parliament and governor respectively. Hawachaguliwi kabisa. Waende nyumbani kama wameendanga. Gladys Wanga should not. Yeye alichaguliwa kama governor kwa sababu ya Raila. Contract yake na Raila iliisha wakati Raila alikufa. So there is no way Gladys Wanga anakuja Homa Bay tena anasimama hapo mnampea governor. Haiwezekani. Ameoleka huko Nyakach huko Kisumu, aende asimame huko Kisumu. There is no way he can be giving our young people rungus na panga wajiue wenyewe kwa wenyewe. It is over. They are going home. Peter Kaluma must go home. We are tired with this kind of... Oburu Oginga cannot speak on behalf of Luos. Yeye atumike, akimalizikana nao aende tu Bondo kabisa. Wajaluo will chart their way forward. We know what we want. We want our good jobs for our youths. Yeah, we want our youth also to be employed in KDF. We want our youth to be in police service, Kenya Forest, KWS. Tunataka watu wetu wapate kazi poa poa kwa parastatals pia. Si ati Wajaluo wanatumika tu kama goons. It will not happen like that. We cannot allow that to happen again. We are tired with this kind of nonsense. This is nonsense. You cannot convince me ati Wajaluo wako ndani ya serikali. Serikali gani unaongelea, bro? Na Wajaluo wanapewa panga na marungu waende wajiue wenyewe kwa wenyewe. Which kind of government is that? My friend, let me tell you, we are not going to listen to anyone. The young people, the young Luo nation of this country must say enough is enough. We cannot kill each other because of these politicians. We cannot kill each other because of Peter Kaluma. We cannot kill each other because of Gladys Wanga. We cannot kill each other because of someone thinking that yeye ni Oburu Oginga, he can chart the way forward for us. We cannot kill each other because of a politician. We cannot. We cannot. We must put an end to that nonsense. You are killing each other. Na watu wa tribe yake anaandika kwa KDF, watu wa tribe yake anaandika kwa parastatal, watu wa tribe yake anaandika kwa Kenya Police na anawapatia promotion all over. Lakini nyinyi mnapewa marungu mwende mjiue wenyewe kwa wenyewe. That is nonsense, bro. Wewe, tuacheni hiyo jinga bana.